Mtazamaji wa Mmaka TV, mimi nikupongeze wewe kwa kuendelea kutupa sapoti ya nguvu kwa kuzidi kulike, kucomment post zetu pamoja na kushare. Lakini wewe ambaye bado huja subscribe, wakati wako ndo huu sasa. Subscribe na hakikisha unabonyeza kabisa alama ya kengele pale juu ili kuingia moja kwa moja kwenye familia ya Mmaka TV na kujihakikishia kupata habari zetu kemkem kila pale tunapozitupia. Katika duru la siasa basi, Chama cha Mapinduzi CCM kimetajwa kuahirisha vikao vyake vya kitaifa vilivyokuwa vinatarajiwa kuketi kwa ajili ya kupitia mapendekezo na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge na uwakilishi kupitia chama hicho kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Chanzo chetu cha kuaminika kutoka ndani ya CCM kimedokeza kuwa kikao cha kamati ya maadili na usalama wa chama hicho kilichotarajiwa kuketi siku ya Ijumaa jana Julai 18 na kikao cha kamati kuu kilichotarajiwa kuketi leo Julai 19, 2025 vimeahirishwa kwa sababu zilizotajwa kuwa ni za kiufundi zaidi hadi hapo vikao hivyo vitakavyopitishwa tena. Vikao hivyo vilipangwa kufanyika kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea watakaokwenda kupigiwa kura za maoni na wanachama wa CCM kwenye majimbo pamoja na kupitisha wagombea wa ubunge wa viti maalum kwa ajili ya makundi mbalimbali ya wagombea wa nafasi za ujumbe wa baraza la wawakilishi kwa upande wa visiwani Zanzibar. Kuahirishwa kwa vikao hivi kunakuja wakati ambao makada wa Chama cha Mapinduzi wakiwa matumbo joto wakisubiri hatima yao ndani ya chama hicho kuelekea katika mchakato wa ndani wa uteuzi wa wagombea watakaokwenda kuwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu. Mtazamaji wa Mmaka TV, mimi nikusisitize tu kulike, kucomment, kushare post zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Subscribe na hakikisha unabonyeza kabisa alama ya kengele pale juu ili kuingia moja kwa moja kwenye familia ya Mmaka TV na kujihakikishia kupata habari zetu kemkem kila pale tunapozitupia. Kumbuka kwamba Mmaka TV ndo habari ya mjini.